Mara mingi sana nikija hapa huwa focus ya mahubiri yangu huwa naifanya inakuwa ni Yesu Kristu, sivyo? Lakini tunapomjua Yesu, kila mara tunaposoma haya maneno yake, tutaona kwamba Yesu mwenyewe anatupoint kwake nani? Anasema kwamba anampoint kwake nani? Mungu Baba. Yesu mwenyewe anasema mimi nikija hapa kwa yani on my own authority, yani nikikuja hapa nikijisifu mimi mwenyewe haitamaanisha chochote. Lakini mnafaa kuniamini kwa sababu yule aliyenituma ni nani? Ni Mungu. Yeye mwenyewe ndio anasema kwamba nimemtuma huyu Yesu. Ministry yake Yesu ilikuwa imebarikiwa na huyu Mungu. Mungu alimtuma Yohana kuannounce kuja kwake Yesu. Mungu alimbariki huyu Yesu awe na uwezo wa kufanya miujiza. Na tena hata walipomuua, Mungu alimbariki huyu Yesu akaonyesha kwamba huyu ni mwana wangu na aliyosema ni kweli, kwa kufanya nini? Kumfufua. Yaani ministry ya Yesu ilikuwa imebarikiwa na Mungu Baba. Kwa hivyo Yesu yeye mwenyewe amekuja huku kutupeleka kwake nani? Kwake Mungu Baba. Alikuja hapa kutupeleka kwake Mungu Baba. Na nimeona sasa, kwa sababu Yesu mwenyewe alisema mkiwa na maombi muombe kwake nani? Kwake Mungu Baba, kwa sababu yeye anawapenda. Nikaamua sasa tukianza huu mwaka, wacha niwakumbushe kwamba Mungu ni baba yetu. Niwakumbushe kwamba nini? Mungu ni nani? Ni baba yetu. Kuna wengine wetu hapa najua hatujakuwa na wazazi ama hatujakuwa na baba. Kwa hivyo hatuna hiyo familiarity ambacho baba anafaa kuwa kwako nini. Wengine wetu tumekuwa na baba, lakini kwa sababu wao ni binadamu, walikuwa binadamu baba na wakakosa kufanya kazi ya baba vile inafaa kufanywa. Lakini hakika hata Yesu alisema hata uwe nani, sisi binadamu ni waovu na sisi wote hatujui kazi ya baba kwa ukamili. Lakini bado Roho amebariki wengine kwamba wataweza kuwapa wengine hiyo muonjo ya baba anafaa kuwa nini kwa mtoto. Baba anamchunga mtoto wake. Baba ana provide kwa mtoto wake. Mtoto akianza kupotoka, baba anasaidia kumfanya nini? Kumwonyesha njia ambayo inafaa. Na baba hamtupi mtoto wake hata iwe nini, hata afanye nini, baba hamtupi mtoto wake. Hivyo ndio inafaa. Binadamu huwa tunaona saa zingine baba anaweza chagua pesa juu ya mtoto wake, sivyo? Anaweza sema hii biashara ina dhamani nyingi kuliko mimi kuchunga familia yangu. Baba anaanza kuwa na wanawake kule nje. Baba anaanza kusahau kwamba ana watu wa kuchunga kule nyumbani. Ndio maana Mungu amesema kwamba sisi wote ni waovu. Lakini Mungu Baba anatuonyesha kweli kwamba yeye ndiye baba yetu. Tukimjua huyu Mungu, tunapomsoma kuhusu huyu Mungu, tunaposoma kuhusu yeye, kitu cha kwanza hufanyika katika roho yetu wakati tunamjua jinsi alivyo, huwa ni hofu. Huwa ni hofu. Kama hujasikia hofu mbele ya huyu Mungu, na kuambia hakika hujafanya nini? Hujamjua. Kwa sababu nimesema hapa mara mingi, Mungu ni mtakatifu kupindukia. Utakatifu wake hauna kifani. Na wewe kama binadamu Haujafikia huo utakatifu wake, na tumeukataa huo utakatifu wake. Kila dhambi ambayo tunaitenda ni kuukataa utakatifu wa Mungu. Mungu alipokuja kule, alipoita watu wake Israeli akawapeleka kule Sinai, kuna wengine wanajaribu kuokolewa kuhusu hizi sheria zilizopewa Sinai. Hizi sheria zilizopewa Sinai, kazi yake ni nini? Paulo anatueleza kazi yake ni kutuonyesha utakatifu wa Mungu. Kazi ya hizo sheria za Sinai ni kukuonyesha kwamba wewe kama binadamu umepunguka katika kutambua utakatifu wa Mungu. Sheria ya kwanza inakuja na kuambia utampenda huyu Mungu wako katika kila kitu. Hata kabla tuende hiyo sheria ya pili, tayari kila mmoja wetu hapa ashaanguka, kwa sababu wewe mwenyewe wajua yale mambo ambayo unayotenda ukitembea, kitu cha kwanza huwa kichwani mwako haikui kufikiria kuhusu Mungu ni nini. Nakwambia dunia mali imefika leo, Mungu amekuwa ni kitu ambacho ni kama hakipo. Watu wanatembea ni kama Mungu hayupo. Watu wana make decisions ni kama Mungu hayupo. Ukiwa kule na mwanamke wako, unajua ile vitu ambayo unafanya haifai, huyu si mke wako, lakini kwa sababu tamaa yako inazidi kuliko wewe kugundua kwamba Mungu ni Mungu na unafaa kumsikiza, unafuata tamaa yako, unasema huyu Mungu mimi Kwa hivyo hujampenda huyo Mungu. Huko kule unafaa ku make decision, either nifanye kitu ambacho ni the right thing ama kitu ambayo ni mbaya, lakini nipate pesa zaidi. Tamaa yako ya pesa inazidi kuliko kugundua kwamba kuna Mungu juu yako na ana sheria juu yako, na hiyo sheria wafaa kuifuata kwa sababu ni yeye alikuumba, alikuumba in his own image. Katika hiyo kufanya hiyo kitu ambayo utafanya, umefanya nini? Umemdharau yule Mungu ambayo yuko juu yako. Hiyo sheria kazi yake ni kukuonyesha utakatifu wa Mungu na kukuonyesha kwamba kila mmoja wetu hapa amepunguka. Kila mmoja wetu hapa hajafikia huo utakatifu na anafaa ghadhabu yake. Na yeyote ambaye anagundua huo ukweli ana hofu mbele ya huyo Mungu. Ndio maana wenye dhambi, ukisoma kule katika kitabu cha Mwanzo, Adamu alipotenda dhambi na Mungu akaja kule Edeni akitembea akisema, Adamu, Adamu uko wapi? Adamu alifanya nini? Alijificha. Na hivyo ndo tunaona wenye dhambi sisi wote tuko tukisikia hii maneno ya Mungu, twafanya nini? Twajificha. Twajificha kwa sababu tunajua tumemkosea. Hatutaki atuone katika uchi wetu. Hatutaki atuone katika kupungukiwa kwetu. Hatutaki kuona sura ya ghadhabu yake. Mtu anaweza kuwa baba yako kweli akiwa hivyo? Mwana anaweza kwenda karibu na baba yake kama baba yake kila wakati anaona kwamba amemkosea na ana ghadhabu. Wacha nikusomee katika kitabu cha Waebrania hapa. Katika kitabu cha Waebrania 12 kutoka mstari wa 18 inasema hivi: maana hamkufikilia mlima uwezao kuguswa, uliowaka moto, wala wingu jeusi na giza na tufani, na mlio wa baragumu na sauti ya maneno, ambao wale waliosikia walisihi wasiambiwe neno lolote lingine, maana hawakuweza kustahimili neno lile lililoamriwa. Hata mnyama akiugusa huo mlima atapigwa kwa mawe. Hapa Mwandishi wa hiki kitabu anajaribu kuonyesha lile agano la kale lilikuwa vipi. Kule Sinai Mungu alipopeana hiyo sheria, kulikuwa na baragumu, wingu jeusi, giza, tufani, mlima uwezao kuguswa uliowaka moto. Yaani Mungu alipopeana hiyo sheria yake kuonyesha vile utakatifu wake upo, wale waliosikia walisema hatutaki kusikia maneno mengine, kwa sababu kila neno linalotoka linakupeleka direct jehanamu. Kila neno likifika kwako moyoni vile linafaa kufika, unafaa kugundua kwamba uko jehanamu tayari. Kutembea kwako hapa duniani ni neema, kwa sababu umemkosea Mungu wa utakatifu wa kiasi kama hicho. Umemkosea huyo Mungu. Sheria yake ikikuja kule inakwambia usiibe, unagundua kwamba moyo wako unapenda wizi. Inakwambia usizini, usidanganye, unagundua kwamba moyo wako ni uongo asubuhi hadi jioni, na umemkosea huyu Mungu. Waliosikia hawakuwataka kusikia hata neno lingine. Tayari tuko jehanamu, wataka kutupeleka ndani ya jehanamu zaidi. Lakini Mungu ni baba yetu vipi? Nakwambia Mungu ni upendo. Nakwambia leo tena Mungu ni upendo. Katika huu utakatifu wake ametuonyesha upendo wake. Kwa sababu Yesu anasema vipi? Anasema hakuja kwa mamlaka yake mwenyewe. Ni huyu Mungu mtakatifu ndiye aliyemtuma. Mungu anataka kukuonyesha kwamba yeye ni baba yako. Amegundua kwamba uko katika hali mbaya sana. Kwa hivyo katika neema yake akaona kwamba huwezi. Akafanya vipi? Akatimiza huo utakatifu wake. Akatimiza huo utakatifu wake na kutumia nani? Kutumia yule ambaye anampenda zaidi, mwana wake mwenyewe. Kuna mtu ambaye anaweza peana mwana wake kwa ajili ya wenye dhambi? Hakuna, ni Mungu Baba pekee. Wewe mwenyewe huwezi peana hata shilingi 5 kwa yule ambaye amekukosea. Mungu Baba amepeana mwana wake, mwana wake wa pekee. Anataka kukuonyesha kwamba yeye ni baba yako, yeye anakupenda, yeye ako tayari kufanya chochote ili kukuokoa, hadi kupeana mwana wake wa pekee. Ako tayari kufanya chochote kuhakikisha kwamba utamuona sura kwa sura. Hata kama wewe ni mwenye dhambi kivipi, Mungu amesema anakupenda katika kumtuma mwana wake. Amen. Kwa hivyo sasa tunasoma hapa tena katika kitabu cha Waebrania, yule ambaye amemwamini huyu Yesu, kwa sababu sasa yule yoyote ambaye amemwamini huyu Yesu, ambaye anakuhesabu haki ni nani? Nani anakuhesabu haki? Yule yoyote ambaye amemwamini Yesu. Ni Mungu ndio anakuhesabu haki, kwa sababu hiyo kafara dhidi ya dhambi yako ni yeye mwenyewe aliitoa akijua kwamba atafurahia nayo. Akasema ile dhambi huyu kijana ako nayo, mwana wangu akikufa, mwana wangu wa milele akikufa, damu yake ikimwagika, hakika ile ghadhabu ambayo ilikuwa inafaa kuland kwake Saidi, basi mwana wangu ameichukua. Kwa hivyo Saidi mwenyewe sasa anamwangalia tu mwana wa Mungu akisema, hakika mwana wa Mungu uliyetumwa na Baba, Umekuja kwa mapenzi yake Baba na ukatuokoa sisi kwa damu yako, wewe mwana wa Baba wewe. Na Mungu Baba sasa ndio anakuhesabu haki wewe, yule ambaye umeamini ile kafara ambayo Mungu amepeana. Mungu ndiye anakuhesabu haki. Hakuna yule ambaye anaweza kusimama kule kwa koti, hata awe nani, hata awe shetani mwenyewe, aseme huyu hapa alifanya hivi. Inasemekana kwamba yote ishalipwa. Kuna wengine watakwambia oh, sijui shetani ulifanya contract na yeye. Unaweza kupeana kitu ambacho si chako. Ati nimefanya contract na shetani. Unaweza kupeana kitu ambacho si chako. Huo mwili si wako. Hiyo roho ambayo iko ndani ya huyo mwili si wako, ni wa Mungu. Na Mungu ana haki kuifanyia hiyo roho kile kitu ambacho anataka kuifanyia. Ni yake, yeye ndo aliiumba. Ako na rights za creator, creator rights. Mimi nikiumba kitu niko na rights za to do what I want with it. Aliumba wewe ndio alikuumba. Ana haki kufanya kile ambacho anataka kufanya na wewe. Na leo ninakwambia kama umemwamini huyu Yesu, haki ni kwamba ni Mungu anataka kukuokoa wewe. Usiangalie dhambi yako, angalia Mungu vile ni baba yako. Angalie ile kiasi ambacho yuko tayari kuenda ili kukuokoa. Na utambue kwamba Mungu ni baba yako. Katika mapenzi hayo mmepata utakaso kwa kutolewa mwili wa Yesu Kristu mara moja tu. Na kila kuhani, yani Yesu amekufa mara moja na imetosha. Imetosha. Sikiza, katika ile Agano la Kale kulikuwa na makuhani wakuu. Kuhani wakuu walikuwa kazi yao ni kutoa kafara ili kuondoa dhambi. Katika hii chapter tunaona kwamba yule ambaye anaandika anajaribu kutuonyesha kwamba hizi kafara hazikuwa zinaweza kutosha kusafisha dhambi katika hii hadi akili ya mtu. Kwa sababu hii kafara ilikuwa inatolewa mwaka, mwaka, mwaka baada ya mwaka. Kama kafara inatolewa mwaka baada ya mwaka, ni kukuonyesha kwamba hiyo dhambi bado iko. Ndio maana inatupasa kufanya nini? Kuendelea kutoa hii kafara. Kwa sababu kama hiyo kafara ingeweza kuondoa dhambi, basi tungeacha kuitoa. Tunaifanya once na hiyo story inaishia hapo. Lakini kama inafanywa this year, ifanywe next year, ifanywe next year, hiyo ni kumaanisha bado hiyo dhambi iko. Umesafishwa tu kiinje nje, lakini inakukumbusha kwamba wewe ni mwenye dhambi. Na huyu kuhani mkuu akifanya hii kazi yake, huyu kuhani mkuu akifanya hii kazi yake, alikuwa akifanya kama amesimama. Kuhani mkuu hakuwahi keti. Hiyo ni kuonyesha kwamba hii kazi yake hajatulia bado, hajafanya ile kazi ambayo anafaa kufanya, sivyo? Lakini Yesu, tunaelezwa kwamba Yesu alipokuja, yeye alifanya kafara yake mara ngapi? Mara moja, kuonyesha kwamba kazi ameifanya ni kazi safi, kazi decisive, inakusafisha, haihitaji kitu ingine. Hata kusafisha roho, akusafishe moyo, akusafishe kichwa, akusafishe mwili, akusafishe kila kitu. Na alipofanya hii kazi, tunaelezwa hivi vipi? Sikiza. Na kila kuhani husimama kila siku akifanya ibada na kutoa dhabihu zile zile mara nyingi ambazo haziwezi kabisa kuondoa dhambi. Lakini huyu, yani Yesu, alipokwisha kutoa kwa ajili ya dhambi dhabihu moja idumuyo hata milele, aliketi. Na aliketi wapi? Kuume kwa Mungu. Huyu ndio kuhani wa kwanza kuketi. Huyu ni kuhani aliyeketi. Hakuna kuhani aliyeketi. Yesu ndiye kuhani aliyetoa sacrifice mara moja, na alipoitoa akaenda kwake kwa Mungu Baba na akaketi, kuonyesha kwamba kazi yake imefanya nini? Imekwisha.
Yule yeyote ambaye amemwamini huyu mwana, kazi kwisha hata milele. Mtu asije akwambie oh, kesho uokovu wako umeenda, ati kesho kutwa umeenda. Kama ukweli umeona kweli kwamba Mungu amekuleta kwake huyu Yesu, kazi imefanya nini? Imekwisha. Na Mungu anasema kwamba yule Mungu ambaye alikupa hiyo imani, yule Mungu ambaye amekusafisha dhambi zako, huyo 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 tu ndiye atakupa nguvu kutembea katika hiyo imani. Huyo huyo tu ndiye atakupa nguvu kushinda dhambi zako. Huyo huyo tu ndiye atakupa nguvu kusimama mbele yake. Huyo huyo tu aliyekusafisha. Keti, keti tafadhali. Huyo huyo tu. Sasa tunasoma kwamba haya mapenzi, tunaona nini katika haya mapenzi ya huyu Mungu? Tunaona kwamba ana kusudi nzuri. Ana kusudi nzuri kwako wewe. Kama wewe umejitambua kama mwenye dhambi, basi umequalify. Kwa sababu unajua Yesu alisema, mimi sijakuja kuokoa watu ambao wanajiona wao wanajua, wao wako sawa. Mimi nimekuja kwa wale wanajua wao ni wagonjwa. Kwa hivyo nisiwahi sikia mtu akisema Mungu hawezi nikubali kwa sababu mimi ni mwenye dhambi. Mimi ni mwenye dhambi. Kukuwa mwenye dhambi sasa ndio unafanya nini? Ndio una qualify. Mungu amekuja kwa sababu yako. Wewe ambaye unajua wewe ni mwenye dhambi, kuja kule kwa unyenyekevu useme, Mungu mimi ni mwenye dhambi, nisafishe na damu ya mwanao Yesu Kristu. You are a qualifier. Wale Wayahudi ambao Yesu aliwahubiria, Yesu aliwaambia kwamba mtajua ukweli na ukweli utawafanya muwe huru. Wakasema, ala, wasema vipi nini wewe? Sisi ni watoto wa Ibrahimu. Tangu lini tukakuwa watumwa wa mtu yeyote? Yeyote ambaye anajiona kwamba yeye si mtumwa wa dhambi, hauhitaji huyu Yesu. Basi nenda njia zako, katembee kule. Lakini yule ambaye ameona kwamba mimi nahitaji wokovu, mimi ni mwenye dhambi kupindukia, mimi yale mambo ambayo nimetenda, yale mambo ambayo moyo wangu inapenda kufanya, ni wewe sasa. Wewe ndio Yesu amekuja kwa sababu yako, ni wewe. I came for sinners. I did not come for the righteous. Ana kusudi nzuri. Inasema kwamba for God so loved the world that he gave his only begotten son, that whoever believes in him shall not perish but have everlasting life. Ana kusudi nzuri kwako, anataka kupa uzima wa milele. Mapenzi ya kusudi nzuri, mapenzi ya kutaka kukuinua kihali, kukuinua kimoyo, kukuinua kimaisha. Hayo ndio mapenzi ya Mungu Baba kwa wale wote ambao wanajua wao ni wenye dhambi. Mapenzi ya kusudi nzuri, si mapenzi ya kuja nikupeleke, nikudanganye, nikuache kule katikati. Anataka kukupeleka hadi usimame mbele yake. Wacha niwasomee katika kitabu cha Waefeso. Kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo. Hizo ndio kusudi zake kwako. Alikuchagua tangu mwanzo, kabla hata misingi ya ulimwengu, ili ufanye nini? Uwe mtakatifu.
Yes. Yes.
Alikuchagua ili uwe mtakatifu. Hakukuchagua ili uendelee kutembea katika dhambi. Alikuchagua ili kwa uwezo wa hiyo damu, kwa sababu kazi imekwisha. Kwa uwezo wa hiyo damu, hiyo damu si ati itakuokoa tu usikie oh, dhambi yangu imeenda. Hiyo dhambi itakuokoa hadi dhambi pia ikuache, kwa sababu kila siku unapotembea Unaposikia hiyo dhambi inapigana na wewe, unaenda kwake Mungu, unasema, Baba, nakuomba kwa ajili ya hiyo kazi ambayo imefanya nini, imekwisha, nisafishe hii roho. Baba, nakuomba kwa ajili ambayo hiyo kazi ya Yesu, toa hizi hisia za kuzini, toa hizi hisia za uongo, toa hizi hisia za kukejeli wengine, toa hizi hisia za kuonea wengine, za kudhalilisha wengine. Zitoe Baba, kwa sababu uliniita niwe nini? Mtakatifu. Na hiyo nguvu ya hiyo utakatifu ipo haipo? Ipo pale kwenye msalaba, na nimeiona na najua kwamba ni kweli, ni kazi ambayo imefanya nini? Imekwisha. Huyu mwana wa Mungu hajasimama, amefanya nini? Ameketi. Na huyu mwana wa Mungu ako kule anatuombea, na nimeeleza huku siku nyingine, mwana wa Mungu pia yuko pale kuume kwa Mungu anatuombea, anasema, tazama Mungu, tazama hizi vidonda, tazama, msaidie basi, sababu kazi imefanya nini? Imekwisha. Kazi kwisha, wewe ushaokolewa, kazi kwisha. Ni mapenzi si ya kusudi nzuri pekee, si ya kusudi nzuri pekee. Mungu si patron ama benefactor. Mungu pia ni rafiki, ni mapenzi pia ya kirafiki, mapenzi ya kirafiki. Nasoma katika kitabu cha Yohana mlango wa 14 mstari wa 23. Yasema hivi: Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu. Hiyo ni test. Kama utampenda Yesu utalishika. Yaani ukimpenda huyu Yesu, hii ni kitu ambayo tu itafanyika. Si tulishaongea hii kwa ubiri fulani. Yaani kama unampenda mume wako, si utasikia utataka kusikia zile vitu anataka kusema, sivyo? Na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Yaani mimi na Baba yangu tutakuja kwa huyo huyo mtu ambaye ananipenda mimi, na tutaishi hapo. Tutaishi kwa hiyo roho ya huyo mtu. Na yule mtu si ati atakuwa kule, ni kitu ambacho unaambiwa tu ili usikie. Ni kitu ambacho utafanya nini? Utajua. Mungu Baba Mwenyezi akija kwako aishi katika roho yako, hakika nakwambia utajua. Na mapenzi ya huyu Mungu Baba, ukifeel presence yake ikija kwako, acha nikwambie, one of the way things you will know is you will not only be happy but you will be on your knees. Sababu Mungu Mwenyezi akija kwako, anakuja kwako kama Mungu Mwenyezi. Hakuji kwako kama, waelewa, mtu wa kawaida. Anakuja kwako na uungu wake na vipawa vyake vyote na utakatifu wake wote. Anakuja na anaishi katika hiyo roho ya mwenye dhambi. Yeye na mwana wake wanakuja wanaishi hapo. Na unapojua ameishi hapo, utakuwa hapa magotini ukisema, Mungu nakushukuru, Mungu nakushukuru, nakushukuru kwa mapenzi yako, na nakuomba Baba usiniwache, kwa sababu unaponiwacha ninajua kwamba mambo yanakuwa magumu zaidi. Naomba Mungu usiniwache hata wakati napoteza matumaini. Naomba Baba uje unikumbushe kwamba wewe ni baba yangu, unikumbushe kwamba uko na mimi. Na nakwambia hakuna yeyote, Mungu hatakubali mwenye dhambi mmoja awe kule jehanamu, mmoja. Hatakubali mwenye dhambi mmoja awe kule jehanamu.
Akisema, nilikuitisha huruma ye Mungu wangu na ukanikataa. Nilikuitisha huruma ye Mungu wangu nawe ukanitia kando. Hata kubali mwenye dhambi aseme kitu kama hiyo. Yule yeyote ambaye atakuja kwa huyu Mungu kwa roho ya kutamani huruma yake, hakika atakupa hiyo huruma. Can you imagine vile hivyo mashetani vitakuwa vikizungumza kule chini vikisema, ha, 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 tazama huyu alifikiri Mungu atamponea huruma, akamwomba huruma, tazama Mungu Mwenyezi akafanya nini? Akamkataa. Sitakuwa imeharibu sifa zake Bwana. Yeyote ambaye atakuja kwake akisema, Baba, nagundua kwamba mimi ninafaa ghadhabu yako, mimi ninafaa hasira yako, mimi ninafaa kiboko chako cha milele, na kuomba Baba unisamehe, na kuomba unihurumie Mungu wangu. Naye Mungu atakupa hiyo huruma. Atakuonyesha vipi hiyo huruma imekuja kwako katika kazi iliyokwisha. Huruma ya Mungu haikuji nusu nusu, inakuja kama imekusafisha hata milele. Mapenzi ya kusudi nzuri, mapenzi ya urafiki. Amen. Na sasa kwa nini nimewaongelesha kuhusu Mungu kuwa baba yetu? Kwa sababu kugundua, nisitaki tusimame hapo katika msalaba. Msalaba ndio kila kitu, na tutasifu huu msalaba milele hadi milele. Ukisoma katika kitabu cha Ufunuo, huu msalaba ndio tutausifu milele hata milele. Lakini sitaki msimame hapo. Nataka muone huu msalaba umetoa maana wapi. Huu msalaba maana yake kabisa ya kwanza imetoka katika mapenzi yaliyo katika Mungu Baba. Mungu Baba ndiye aliye plan hii kitu yote. Mungu Baba ndiye aliyemtuma mwana. Mungu Baba ndiye anayekuhesabu haki. Mungu Baba ndiye anayekusupport katika hii walk yako ya kumfuata Yesu. Nataka mtembee hadi muone kwamba Yesu anawapeleka kwake nani? Anawapeleka kwake Baba. Mkiona haya mapenzi ambayo Mungu Baba amekuwa nayo kwenu tangu mwanzo, ndio unakuwa na nguvu ya kiimani. Tasoma vitu haraka tu haraka tu hapa, itatusaidia katika kupigana na dhambi. Tuanzie hapo na kueleza, hakuna kitu cha muhimu sana katika maisha yako wewe Mkristo kuliko kupigana na dhambi. Tulivyoongea wiki iliyopita, ni wiki iliyopita masiku ya Krismasi, yule yeyote ambaye yuko katika Kristo ni kiumbe kipya, ameumbwa upya na Roho wa Mungu. Sasa kuna yule mwanadamu wa kale. Imesemekana kwamba yule aliye katika Kristo, yule mwanadamu wa kale ambaye kila kitu ambacho anajua ni dhambi na dhambi pekee, amefanywa nini? Amesulubishwa kule msalabani. Wafaa kutambua hivyo. Wakati ulimwamini Yesu, uliunganishwa na yeye. Na uliunganishwa na yeye katika nini? Katika kifo chake. Yule ambaye ameunganishwa na Yesu katika kifo chake, ndio sasa basi ameunganishwa na yeye katika kufufuka kwake. Kama hujaunganishwa na Yesu katika kufa kwake, kama hujaunganishwa na Yesu katika huo msalaba, basi hujaunganishwa naye. Lakini yule ambaye ameunganishwa na Yesu katika ule msalaba, basi ameunganishwa na yeye pia katika ufufuko wake. Na hakika nakwambia, huyo huyo ambaye ameunganishwa na Yesu yuko na yeye sasa hivi kule mbinguni kuume kwa Mungu.
Kama umemwamini huyu Yesu, nakwambia hapo ndio wewe uko. Sasa hivi tunavyoongea uko kuume kwa Baba, kwa sababu umeunganishwa na yeye kabisa katika kufa kwake, katika kufufuka kwake, katika kupaa kwake na katika kuketi kwake. Umeunganishwa na yeye kabisa. Na ulipounganishwa na yeye katika kifo, yule ambaye aliwekwa kule msalabani ni yule mwanadamu wa kale. Yule mwanadamu wa kale yuko pale msalabani, amesulubishwa na Yesu. Na yule ambaye aliinuka, inasemekana kwamba Yesu aliinuka kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Kwa hivyo unapobatizwa na utoke majini, yule ambaye ameinuka ni kiumbe kipya katika Roho Mtakatifu. Na huyo kiumbe wa Roho Mtakatifu, kile kitu ambacho anajua pekee ni kwamba dhambi iko kule msalabani. Yule mwanadamu wa kale yuko pale msalabani, yuko pale. Kwa hivyo wewe unavyotembea hapo, inasemekana yule mwanadamu wa kale tunajua kazi zake. Kazi zake tunazijua. Uongo, uzini, kukosana na watu, vita, tunazijua. Si lazima ufunzwe hizi vitu. Na unapomuona anajaribu kujionyesha katika maisha yako, unakumbuka kwamba amefanya nini? Amekufa. Kwa hivyo unaenda kule kwenye magoti yako, unaenda kwake, unamwambia Mungu, hakika huyo binadamu alikufa kule msalabani. Hakika utanipa nguvu ya kumshinda. Hata ile siku ambayo anakuweka chini, unaamka asubuhi with fortitude, unasema Mungu, usikubali ifanyike tena. Usikubali, kwa sababu imesemekana kwamba kama maisha yako inaonekana kwamba ni huyu mwanadamu wa kale, kila siku yeye ndo anashinda, kila siku yeye ndo anashinda, mwaka 10 hadi unaendelea kuoza zaidi, basi unaweza amini kwamba umezaliwa upya kweli? Hiyo ni kumaanisha ni yeye tu ndio yeye tu ndio yuko. Lakini kama kuna yule binadamu ambaye aliinuka na Yesu na ameketi kuume kwa Baba, hakika huyo ana ushindi. Huyo binadamu ana nini? Ana ushindi. Kwa hivyo katika kushinda dhambi, kitu cha kwanza wafaa kugundua ni kwamba hatuwezi. Pasi na huo msalaba wa Yesu hatuwezi. Kwa hivyo nakwambia huyu mwanadamu wa kale atakuja kupigana na wengine wenu sana hapa ambao mmemwamini Yesu. Hatakuja kupigana nawe hata leo, hata ninapotoka hapa sasa hivi. Na ana vita vikali sana. Vita vyake ni vikali. Na pasi ya huyu neno utaweza kushindwa. Lakini sasa huyu binadamu wa kale, tunajua kitu cha kwanza tunagundua ni kwamba hatuwezi mshinda sisi wenyewe. Kwa hivyo kitu cha kwanza unafanya nini? Ni kuadmit. Admit it. Admit it. Kubali. Ungama kwamba huwezi. Kwanza anapokuja na vita vyake vikali sana, utajua vizuri kwamba huwezi. Na anataka kukupeleka muende hivi chini jehanamu. Ana vita vikali sana huyu mtu wa kale. Una admit kwanza kwamba huwezi. Alafu cha pili unafanya nini? Unaenda kwa nguvu, unaenda unatoa nguvu. Nguvu iko wapi? Nguvu iko katika ule msalaba. Nguvu iko katika ile enzi ya Mungu, pali Yesu amekaa pamoja na Baba yake. Unafanya hivyo kwa kufanya nini? Kwa kuomba. Muombe huyo Bwana wako. Muombe uone kama hatakupa nguvu. Muombe. Nenda kwake katika sala. Muombe, mwambie Baba, naona kwamba hizi hisia zinarudi hapa na zinataka kunipeleka jehanamu. Mungu wangu, nakuomba Chukua hizi nguvu katika jina la Yesu ambaye ameniokoa. Katika jina la Yesu ambaye nimekufa na yeye na sasa nimeketi na yeye kuume kwako. Katika jina lake Baba, Baba, hutadharau damu ya huyu mwana wako, hautaidharau Mungu wangu. Hakika imeshinda dhambi. Ni wewe ndio ulimtuma kwa sababu ulijua hii damu itashinda nini? Itashinda dhambi. Na mimi nakuamini wewe Mungu wangu. Unamuomba ye nguvu. Na unapomuomba unafanya nini next? Unamwamini. Unamwamini. Ukisimama kule, unatoka kule ukijua kwamba baba yako amefanya nini? Amekuamini. Waweza soma maneno yake, yasemekana haya maneno yote, zile ahadi zote hapa ni za wale wanaomwamini Kristo. Soma hapa ahadi, uone ahadi na kuambia mimi ndio nitakusupport, mimi ndio nitakupigania. Na utembee ukijua kwamba hiyo ahadi ni kweli. Unatembea kule ukisema sasa Mungu ndio atanipigania hii dhambi. Na unatembea kama yule ambaye anatambua kwamba Mungu ndiye anampigania. Amen. Na mwishowe unapogundua kwamba umeanza kushinda hii dhambi, unapogundua kwamba Mungu ameanza kukupa nguvu, kila siku unapotembea una gain more strength. Ile uongo ambayo ilikuwa imekuweza kitambo, siku hizi unaidharau. Zile vitu ambazo ulikuwa unapenda kuwatch kitambo, vitu chafu chafu, siku hizi unazidharau. Unapogundua kwamba hakika Mungu anakupigania, unarudi kwake na unasema Mungu, Bwana Mungu nini? Asanti. Unaenda kwake unasema vipi? Baba Mungu nini? Asanti. Hivyo ndo tunatembea katika kushinda hii dhambi. Tuna admit hatuwezi. Tunamwomba huyu Mungu. Tunamwamini. Tukishamwamini tunatembea tukijua kwamba zile ahadi amezitupea hatazifanya. Mimi nikikuja hapa leo naamini ahadi ya Mungu kwamba amesema hili neno tunapoli preach atatuma roho wake. Atatuma roho wake na ataokoa watu. Kwa hivyo nikitembea huku mimi ninakuja nikimwamini kwamba Mungu ataweka hiyo ahadi yake na atatuma roho wake. Na ile siku ambayo nitaona hakika kwamba Mungu ameokoa watu kupitia hii huduma ambayo ametuwezesha, nitanenda magotini pangu na niseme, Baba Mungu, asanti kwa kuokoa watu wako. Baba Mungu, asanti kwa kuweka ahadi yako, kwa kuonyesha kwamba hiyo msalaba ina maana, kwa kuniongezea imani hadi mimi, kwa sababu katika kuokolewa kwenu hata mimi imani yangu inaongezeka. Kupigana na uongo. Kuna uongo nyingi shetani anajaribu kutupea siku hizi, sivyo? Uongo ni nyingi sana. Hata tukishare hizi vitu, najua mnaenda kule, wengine wanawapea uongo nyingi sana. Kuna wale watakuja wakwambie, oh, Mungu ni yule kitu ambayo wewe Mungu wako, kila mtu ana Mungu wake. Ala, yeye inaweza kuwa kweli. Inaweza kuwa wewe wasema Mungu anasema ati Yesu ni nabii, alafu mimi nasema Mungu anasema Yesu ni mwana wake, na hao wao kweli ni Mungu mmoja? Hao ni Mungu mmoja kweli? Mungu ambaye amesema kwamba huyu ni mwana wangu, wewe mwingine wakuja wasema huyu ni mwalimu mzuri tu, wewe ni Mungu mmoja kweli? Hao si Mungu mmoja, usidanganywe na mtu. Mungu yeza, hizo haziwezi kuwa ukweli mbili ambazo hazielewani hivyo.
Na Yesu si alikuwa ni mmoja? Yesu hawakuwa watano. Yesu Kristo alikuwa mmoja. Usidanganywe na mtu kwamba Mungu ni ile kitu ambayo wewe umeamua kuamini. Mungu ni Mungu. Ni either yuko ama hayuko. Na kama yuko, ni yeye ndio yuko vile yuko. Si vile sisi tunaamua. Si vile sisi tunaamua. Si vile wewe unaamua. Wewe uamui Mungu ako vipi. Ni Mungu ndio yuko vile yuko. Na atajionyesha yuko vile yuko. Kuna wengine wanakuja hapa wanakuambia Mungu ataokoa watu wote. Yaani in short wanataka tuishi maisha ambayo haionyeshi utakatifu wa Mungu. Kwa sababu kama Mungu ataokoa watu wote, basi kuna haja gani nije mbele yenu kuwahubiria Injili? Kuna haja gani nije hapa kuwahubiria Injili kama Mungu ataokoa watu wote? Hamna haja. Nenda kaishi vile utaishi. Nenda kaue mama yako hata kama utamuua. Mungu atakuokoa. Nenda kadunge watoto wako visu. Wagonge mawe kwa kichwa vile naona siku hizi watu hufanya. Nenda kawe mwizi sugu. Mungu atakuokoa bado. Sivyo? Waona hizi uongo vile vitu ambazo zinafanya watu kufanya akilini pao. Vitu zinaweza kuwa zinakaa tamu tamu zikikuja kwako kwa sababu zinakusaidia pengine kutembea na mwenzako. Lakini mwishowe ile kitu ambayo inafanya katika moyo wako ni vitu ambazo zinakufanya uendelee kutembea zaidi na zaidi away from huyu Mungu mtakatifu. Wengine wanasema oh, dini, dini. Unajua kuna wengine wanafikiri wameokolewa kwa sababu wamekuja wakaketi nao sisi, na sisi hapa. Wengine wanafikiri wao ni wameokolewa kwa sababu wanaenda kanisa kila Jumapili. Na sisemi kanisa ni kitu mbaya, kanisa kitu muhimu. Wengine wanafikiri wameokolewa kwa sababu marafiki wao wote ni watu ambao wanamjua Yesu. Alafu sasa shida ikifanyika, imani yao iko wapi? Imani yao iko katika kufanya mambo ya kidini dini. Ndio unaona watu wanakuja wanakuambia, oh, uko na tatizo. Basi kitu ambacho unaweza fanya kutoa hii tatizo ni uamke saa 8 ya usiku uombe hii ombi ambayo inaenda hivi. Kwani Mungu amelala saa 7? Yesu ni kumaanisha Mungu anakusikia. Anasema, oh, ati ukipata sijui ndoto ya nini kitu unafaa kufanya ni uchukue nini uipake mate, ufanye nini, alafu ulale usiku uamke uipake chini ya mguu, alafu uombe hii sala hivi. Hiyo ni nonsense gani ba? Huo ni upumbavu. Hiyo ni kumtusi Mungu mtakatifu. Mungu mtakatifu hata saa hii nikiona kitu ambacho kule ninajua huyu ni Mungu baba yangu. Naweza muomba hata nikisimama hapa. Si lazima ningoje saa 9 ya usiku. Saa 9 ya usiku ina nini? Kwani Mungu ako on holiday saa hii? Hizo ndio vitu sasa zinaanza kufanya watu, oh, sijui omba hii rozari mara milioni. Rozari itakufanyia nini wewe? Unapata watu wako asubuhi hapo wakiimba ombi fulani, anaomba hiyo wimbo, oh, ako kwa feri tu hivi. Oh, oh. Ati ndio Mungu sasa afanye kitu. Imani yake iko katika vitu vya kidini badala katika mapenzi ya Mungu. Yule ambaye ameamini katika mapenzi ya Mungu, ameona ile mapenzi ambayo Mungu amemuonyesha. Ameona ile mapenzi ambayo Mungu amemwaga kwake. Yaani Mungu ako na mapenzi kiasi cha kupeana mtoto wake. Yaani anajua kwamba Mungu anampenda in all situations. Niwe katika hata matatu naweza muomba Mungu kule, sababu ninajua ananipenda kabisa. Niwe kule hata nikifanya nini, mwana wangu yuko kule anakufa nini, ninafanya CPR, naweza muomba hapo hapo.
Mwana wangu apate mume, wako kule anapeanwa kule kwenye nini. Nasema hapo nikisimama kule, thank you God, na ninajua ananisikia. Imani yako iko katika mapenzi ya Mungu, si katika vitu vya kidini dini. Wengine wataanza kujaribu kukuattract. Hizi ni uongo, tunajaribu kukuonyesha uongo nyingi nyingi zenye ziko za shetani, kwa kutusi wa Kristu, kutusi watu wa Mungu. Wanajaribu kukuattract kwa kukuonyesha kwamba Wakristu ni watu wako sad, Wakristu ni watu hawana amani. Waelewa? Anajaribu kukudiscourage. Furaha ya huyo mtu iko wapi sasa? Imani yake iko wapi? Imani yake iko katika kuamka asubuhi na kusema sasa nitatusi hawa Wakristo aje leo. Kila siku anatafuta matusi mpya. Hiyo ndio furaha yake, kuoza akili. Furaha yake ni kila siku kuamka kutafuta matusi mpya, kutafuta njia mpya ya kukejeli. Hiyo ndio furaha yake, hiyo ndio imani yake. Na wanajaribu kukutoa katika hii furaha ya mapenzi yaliyo katika msalaba. Na kuomba usidanganyike katika kumwona Mungu kama baba yako, katika kuona yale mapenzi amekuonyesha, ndio utaweza kupigana na hii uongo nyingi. Na hizi nimesema tu ni chache tu, hizi ni chache tu. Uongo ziko zile nje, kule nje nyingi sana, na kila siku nikikuja hapa pengine hata naweza wapea mpya, sababu wewe mwenyewe wajua pia. Wanajaribu kukuonyesha kwamba Wakristo ni watu wajinga, watu ambao hawatumii akili yao, watu ambao wanaamini vitu superstitious. Lakini wewe mwenyewe ukijaribu kuonyesha ukweli wa mambo, hata ukifuata tu train of thought, wanaanza kufanya nini? Kutoroka ukweli. Kwa sababu gani? Hawataki kusimama mbele ya Mungu mtakatifu. Hawataki kuokolewa kutoka dhambi zao. Wanataka kuendelea kuishi katika maisha yao ya kumuasi huyu Mungu. Wana furaha yao katika kumuasi huyu Mungu. Wana furaha yao katika kuoza kichwa. Wana furaha yao katika kuoza roho. Wana furaha. Kuna wengine watakuja hapa waanze kusema wanamsavu huyu Mungu kwa kutuua sisi. Watakuja hapa watuue sisi, wakifikiri kwamba wanafanya nini? Wanamfanyia Mungu kazi. Hii Injili ambayo inahubiri wokovu kwa kila mtu, usaidizi hata kwa wale wasio na chochote, wasio na nguvu, wanakuja na imani yao ni kwamba hao ni watu wanaofaa kufanya nini? Kuuawa. Na katika hiyo imani yao wanaamini kwamba wanamserve Mungu. Hiyo ni imani kweli? Nakwambia uongo uko kule ni nyingi sana. Na usikubali shetani akuteke nyara. Lakini la mwisho nitamaliza hivi. Mwaka mpya umeanza. Tumekuwa na shida nyingi hii mwaka imepita. Na hakika pengine kuna shida zingine zinatusubiri huu mwaka. Lakini katika kujua kwamba Mungu ni baba yetu inatupea matumaini. Hakuna matumaini katika kitu kingine ambayo inaweza simama kuliko kujua kwamba Mungu ni nani? Mungu ni baba yetu. He's our father. Hata Yesu wakati alikuwa anaambia wanafunzi kuhusu wasiogope kuhusu pesa, mambo ya kifedha, anawacomfort akiwakumbusha kwamba Mungu ni nani? Mungu ni baba yenu. Baba, a father, atakutunza. Hata hali ikifika iwe mbaya sana, Usikie mazee, ndio hii nimeanza kushuka sana, nimeanza kuenda down. Unakumbuka niko na nani? I have a father. And my father is a powerful father. My father ananipenda. Na si mapenzi ya kusudi nzuri pekee, mapenzi ya kusudi nzuri na mapenzi ya kirafiki. Unatembea kule ukijua una Mungu. Na kama utasahau yale yote, na nakwambia ukitembea katika hayo matumaini ya Mungu, ya mapenzi ya Mungu, atajionyesha kwako. Atajionyesha kwako. Na hata ile siku ambayo shetani atakuja akufanye usahau yale yote mazuri ambayo Mungu amekufanya, una kitu moja ambacho huwezi sahau. Na hiyo Mungu atahakikisha kwamba hutasahau, kwa sababu hiyo ndio anatumia. Inasemekana kwamba Yesu alisema hivi, hakuna yule ajaye kwangu isipokuwa Baba amvute. Mungu ndiye anayevuta watu kwake Yesu. Kuja kwake Yesu si kuamka asubuhi useme nimeishi katika dhambi sana, naona sasa nikuwe Mkristo. Wakristo, kama ulikuwa Mkristo hivyo, nakwambia wewe si Mkristo. Mkristo uamke asubuhi unasema, hizi mambo hao Wakristo wanafanya, naona wacha nizifanye. Ndio sasa basi unaanza kufanya hii imani ambayo tuliongea ya kuamini vitu vya kidini. Vitu vya kidini. Imani yako inakuwa katika kwenda kanisa. Imani yako inakuwa katika kusema ombi ambalo hata halijatoka kwa roho. Hapo ndio imani yako iko. Katika ati sasa nikifanya vitu vya kidini nimeokolewa. Lazima uvutwe. Na Mungu anakuvuta na nini? Mungu anakuvuta na nini? Na haya mapenzi yake. Je, umeona mapenzi ya Mungu? Umeona mapenzi ya Mungu katika kumtuma mwanake? Umeona vile anakupenda ingawa wewe ni mwenye dhambi kupindukia? Hakikuvuta hivyo na wewe ukuje useme, Baba, nimeona na nimekuja, nimeona na nimekuja. Unavutwa na hayo mapenzi. Kama Bwana amekuvuta kwake Yesu na hayo mapenzi, hakika nakwambia umeokolewa. Hayo sasa ndio hutawahi sahau. Hata ile siku hiyo mbaya zaidi, unakumbuka kwamba Mungu ananipenda. Mungu ananipenda. Alinipenda hata akamtuma mwanake wa pekee. Amenipenda hadi ni akahakikisha kwamba mimi mwenye dhambi nione uzima wa milele. Amen. Tuombe. Mungu Baba, tunakuja mbele yako siku ya leo, tunakushukuru kwa hili neno lako. Tunakushukuru kwa mapenzi yako. Tunakushukuru Baba kwa mapenzi yako haya yaliyo ya nguvu kupindukia. Baba, hatuwezi kataa. Tumeona mapenzi yako. Tumeona Baba. Na tumekuamini na tumekuja kwako. Na tumekuja kwako tukijua kwamba Baba unatupenda na utatutunza, and you care about us and you love us. Kwa hivyo Baba, tunakuja kwako kwa ujasiri. Hata kama sisi ni wenye dhambi, tunakuja kwa ujasiri kwa sababu umesafisha mioyo yetu na hii damu ya mwanako. Kwa sababu umetusafisha tukawa safi, tukawa nyeupe pe pe pe. Na ninakuomba Baba, tunapoanza huu mwaka, utupe nguvu, utupe uongozi wako, ili tuweze kupigana na dhambi, ili tuweze kupigana na huyu muovu, ili tuweze kupigana na uongo wake, ili tuweze kutembea kwa matumaini, ili tuweze Baba kujua kwamba wewe ndio unatutunza na ni wewe kwamba utatuelekeza hii maisha yetu. Usikubali Baba tuanguke. Usikubali Baba turudi katika maisha ya kidhambi. Usikubali Mwenyezi Mungu tushindwe na huyo mtu wa kale. Lakini jinsi Yesu alivyomshinda na akakufufuka kwa nguvu za Roho Mtakatifu, Basi naomba pia yule mtu mpya ambaye umetuumba ndani yetu kwa nguvu za Roho Mtakatifu, naye umpe nguvu na ashinde na akuone hiyo siku Baba, katika jina la Yesu tunaomba. Amen. Haya, sijui tutafunga aje vipi? Tutafunga na wimbo ama tunaweza funga na wimbo tu, alafu tunaweza salimiana tufunge siku. Muwe na happy new year. Mungu awaweke, awaonekanie, awabariki na awaongoze katika hii njia ya Kristu.
Yeah, Happy New Year. Hali zenu? Mko salama?